Unakataa wewe sio msanii.
Yeah.
Kwani msanii ni nini?
Usanii ni mambo ya kisanii sanii. Yaani mambo hayatimii kwa wakati, usanii sanii uongo mwingi.
Ndo msanii.
Ya ndo msanii ninavyoelewa mimi.
Lakini msanii imetokana na sanaa. Maana
Msanii ni sanaa. Ya, unajua pia ni inategemea na msanii unayemwongelea ni msanii gani. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sio msanii.
unafanya kazi sanaa
Mimi sifanyi sanaa, mimi nafanya kazi ya Mungu
kupitia nyimbo.
kupitia nyimbo ya.
Nyimbo sio sanaa.
Nyimbo sio sanaa. Yaani inategemea na nyimbo zipi. Ndio maana nakwambia kuna watu wanaimba nyimbo, ndio maana kuna Diamond, kuna mimi. Sawa, inategemea ni nyimbo gani. Mimi sifanyi nyimbo, mimi nafanya injili.
Unafanya injili.
Yeah.
Kwa hiyo wewe sio msanii.
Mimi sio msanii, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Sawa. Basi mtu ambaye anakutazama sasa hivi pia atakuwa amefahamu hiyo tofauti ya msanii na mwanamuziki wa injili.
Yeah, wa injili.
Sawa. Plan sasa zimekaaje? Maybe EP, album, kwa sababu pia pengine mtu anataka kusikiliza zaidi, yani apate ile ngoma zako zote ama nyimbo zako zote ama kazi.
Hizo ngoma ni nini?
Ngoma ni lugha ambayo inamaanisha ni kazi zako kwa maana za nyimbo.
Ya, kuna wazee vijijini huko hawaelewi, wakiona interview so utawachanganya wakisema ngoma ni nini? Yeah.
Okay, so tumeweka sawa hapo kwamba ni nyimbo zako za
Kibali, majira, Mungu akiruhusu iwe itakuwa. Yeah. Kitu tu ambacho mimi huwa namshukuru Mungu, huwa nina amani sana moyoni na kile ninachokifanya. Lakini Mungu akinisemesha nifanye kitu fulani, huwa nakifanya kwa haraka sana. Kwa hiyo mambo ya EP na yale makubwa zaidi bado tu Mungu hajanifunulia kuyafanya.
hivi. Una nyimbo ngapi ndani ambazo zipo hazijatoka? Yaani ukikaa 1000 zinafika?
Nina nyimbo nyingi sana. Hapana, 1000 zifike. 1000 zote za nini brother? Sina kazi zingine. Nina nyimbo nyingi sana ya, lakini zilizopata kibali ndo hizo ambazo zipo YouTube. Ya.
Maswali machache ya mwisho. Kama usingekuwa mwanamuziki wa Injili, unadhani ungekuwa unafanya nini?
Kama nisingekuwa mwanamuziki wa Injili, nisingekuwepo duniani. Kwa sababu mimi nimeletwa kwa ajili ya kusudi maalum. Yaani mimi huwa nakaa kabisa naona Mungu alikusudia kwa sababu ya mazingira niliyotoka na hapa nilipo. Nisingekuwepo duniani, nisingekuwa mtumishi wa Mungu.
Uliletwa kwa ajili ya hicho.
Nililetwa kwa ajili ya kuhubiria watu brother.
Kitu gani kinakuaminisha hiyo?
Kitu kinachoniaminisha ni mpaka wewe mahali hapo umekuja kunifanyia interview. Ulijua kama kuna siku utakuja ukae na mimi?
Hapana.
Ya, mimi mazingira niliyotoka, mimi nimetoka mbali sana brother. Hapa nipo Dar es Salaam, mimi nimetoka Geita. Geita vijijini, ndani ndani kule. Kwa hiyo mimi nilikuja kwa ajili ya kusudi maalum. Ya.
Okay, sawa. Ushauri gani bora ambao umewahi kupewa kwenye maisha yako, au kitu gani hasa ambacho unaweza ukashare pia na mtu ambaye anakutazama sasa hivi, ikawe kama neno ambalo atakuwa anatembea nalo, anasema yes, hii kitu inanitia nguvu.
Mama yangu huwa ananishauri vitu vingi sana. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho huwa ananishauri ni hubiri kazi ya Mungu, nisifanye usanii. Ndio maana nalichukia neno usanii. Sawa. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimeona matunda kupitia ushauri wake. Ya, na huo ni ushauri mzuri sana. Watumishi wa Mungu, haijalishi mwimbaji, dansa, mhubiri, usifanye usanii kwenye kitu chochote. Ila fanya kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utayaona matunda. Hata wewe hapa, hii ni kazi yako. Usifanye usanii kwenye utangazaji, ila fanya kazi ya Mungu. Ya, utaona matunda makubwa zaidi. Mungu atakuinua na atakutumia kwa viwango vikubwa.
Sawa sawa. Wakati tunamalizia pia, neno lolote ambalo unaweza kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia pia.
Mashabiki zangu na wanaonifuatilia ni wale wale. Kwa hiyo cha kuambia tu kwamba mimi nawapenda sana. Ya, endeleeni kubarikiwa na kile mnachoona Mungu amenipa kibali. Endeleeni pia kukikuza kwa maana ya kushare linki. Ya, kuna ambao hawaelewi huko wako vijijini hawajawahi kunisikia. Share linki. Ya, itakuwa umefanya kazi kubwa sana. Mungu akubariki sana.
Okay, shukrani sana.
Amina sana.